Imekuwaje? Mmekutwa na kitu gani?
Cha kwanza ni changamoto.
Mm.
Changamoto kazini kwa sababu zinatokeaga, lakini this time imekuwa kubwa. Yani ni kitu ambacho unajua vitu vinatokeaga, watu wana mind kweli, watu wanakasirika kweli, lakini imefika kiwango ambacho ikawa ni too much.
Mm.
Kwamba da, I say the issue ilipoanzia ni kwamba kuna binti mmoja ni mama na mume wake Tanga,
Mm. Mhm.
alitutafuta kwamba kuna mwanamke yuko Dar.
Mm.
Umeelewa? So yule mwanamke ambaye yuko Dar anachepuka na mume wake.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
So ukija kuangalia ndo mzunguko wa kazi zetu unacheza humo.
Ndio.
Umeelewa? Eh? Mzunguko wa kazi zetu unacheza humo. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ilikuwa ni kufanya kazi yetu.
Kwenda kufuatilia sasa huo umbea wenyewe kwamba anachepuka naye wapi na ilikuwaje.
Yeah, bila ndugu yangu hapa.
Mm.
Bana, tukazungumza kwamba itakuwaje, vipi, sawa. Akasema ni vizuri akija wapi?
Mm.
Akija hapa Dar. Kweli tukahakikisha amefika Dar Jumatano ilikuwa.
Ilikuwa Jumatano ya jioni.
Ilikuwa Jumatano jioni. Ndio, kwa sababu hata content yenyewe bado tujaipost yote. Inaonyesha Jumatano jioni ndio tulienda tukampokea pale Shekilango.
Mm.
Tukampokea vizuri kabisa, tukaelewana vizuri, akaikia huyo binti alipo sasa.
Mhm.
Tuka check on location everything, tukajua yuko Mwananyamala. Mwananyamala nini ile Mwananyamala A.
Mwananyamala A.
Mwananyamala yeye.
Yeah, Mwananyamala A. Tukafika mpaka pale Mwananyamala A, obviously tulikuwa tunajua ni nyumba ya mtu, lakini tukakuta ni sehemu ya saluni.
Mm. Mm. Mm.
Ya, ni sehemu ya saluni kwa Gugu pale. Ilikuwa kuna doubt kuingia kwa sababu huyu alikuwa anapajua pale. Kwa hiyo akaniambia itakuwa kuna watu wengi hapa.
Mm.
Umeelewa? Lakini nikasema si ni issue za, kwa sababu yule mama katuongelea ni issue za kuongea tu. Kwa kweli tukafika mpaka pale, tukaingia mpaka mule saluni. Tulichokifanya kwa sababu tulikuwa tumjue exactly sura yake, ila tulipiga simu kwa sababu tuna namba yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile simu ikaita. On that moment ni huyu. Umeelewa? Na before ya kumuingia mule ndani tulipiga simu nje. Akasema yuko saluni. Kwa hiyo tukajua ndo hapa hapa. Kwa hiyo tulipofika pale tukamaster ile situation, tukafika pale mpaka yule dada anaanza kuongea na yule, hawakuongea sana, ukaanza ugomvi.
Mm.
Kwa hiyo tukatolewa.
Mm. Ndio ambao mkavunja mavitu ya watu wa vioo manini manini.
Yeah. Yani tulitolewa kwanza. Yani ulitokea ugomvi, lakini tulitolewa.
Yaani ugomvi ulianzia ndani ya saluni baada ya yule mama kumuona yule dada.
Ugomvi ulianzia ndani.
Mm.
Mama tu kumuona yule dada ulianza kwa sababu yule dada alikuwa anamjibu shit. Huyo mume wao, huyo mwanaume anaitwa Shebi, Shabani, no, Shabani. Kwa hiyo akamuuliza Shebi unamjua? Akajibu ndio namjua. Nani yako ni mwanaume wangu. Wakati ule kwa hiyo ikawa imeleta utata. Ukaanza ugomvi na mwenye saluni siku hiyo alikuwepo, Gugu mwenyewe alikuwepo. Kwa akatutoa. Unaona? Tukawa tumetoka nje. Lakini wakati tumetoka nje, yule dada ali disappear.
Huyo mwizi sasa wa mume wa mtu.
Huyo
Yule mwenye mume
Huyo mwenyewe ambaye ndo mwenye
mwenyewe, umeelewa?
baada ya
Kwa sababu
mume sasa.
kufukuzwa kwa dakika 2-3 tukawa tumuoni pale nje.
tukawa tumuone kwa sababu Gugu alikuja pale nje.
Mm.
Akatutoa.
Wakatutoa. Yeye hatukumuona, hakuwepo. Kwa hiyo tukawa tumekaa ni kwamba kaondoka, unajua yeye kwamba amesha nini, ameondoka.
Tukajua ashaondoka.
Tukawa hivyo. Sisi sasa lengo letu na Kiki tumekaa ni tunataka tu,
Tuongee na huyo dada ambaye tumemwacha humo ndani saluni.
umeona? Tunataka tuzungumze.
Tumuulize, je, kweli ni Shebi na nini? Yani tupate the clear information.
Yeah.
Sasa kwa hiki kitu ambacho mnapitia, mnapigwa, mnakuwa mnatoka na maalama kama staili hiyo, kipenzi changu hapo. Hivi itaenda mpaka lini? Yaani hii mnaenda nayo mpaka lini? Kiasi kwamba mpaka wewe unaogo hapo umefunga mkononi, huyu ana hii, yani inakuwaje?
Unajua kila kazi ina changamoto. Kila kazi, hata bodaboda anaanguka, anakufa wengine, lakini they still doing kwa sababu ndo kazi.
Actually hatukujua kama ingefikia hatua ya all this
Yeah.
Mnahisi kufuatilia mapenzi ya watu, kufuatilia ishu za watu ni kitu kizuri kwenu mpaka hii dalili ambayo mnaenda mnaipata, mnapata vipigo vya staili hiyo?
kupigwa.
Mnahisi kuingilia ishu za mapenzi ya watu ni sawa?
Mpaka hapa tu, sio kwamba tunaingilia, wanatuomba.
Mm. Wenyewe ndio wanakuwa
Hatuingilii, yani
Wenyewe ndo
wanaomba.
au yani unajua hata kwa mfano ni wewe,
wanatuomba ya tuingilie.
Mm.
hauwezi ukasema sisi, yani sisi hatuwezi tukaja direct tukamwambia tunataka hiki na hiki. Hapana.
Umetuomba. Na kwenye upande wa yule hata tuliokuwa naye ni mtu ambaye alikuwa ana haki. Umeelewa? Na hata wakati anafanya vurugu si hatukutegemea kwa sababu alikuwa ashaondoka. Sisi tulikuwa tunamsubiria yule dada ndani atoke tuongee naye. Kwa hiyo yule dada alitoka kweli. Na tukaongea naye kama sikosei dakika hata tatu hazijafika.
Dakika 3 tu. Kumbe yule dada mwingine alikuwa kule nyuma na ameshamuona yule ametoka. Kwa hiyo aim yake waje aje amconfront pale, yani waanze kubishana. Sasa mwenye saluni alivyomuona yule anakuja akamuingiza ndani. Kumuingiza sisi tukabakia nje. So the girl was like, kwa nini atoki? Mtoe, mtoe, nataka kuongea naye. Google was like, no, hatuwezi, hapa ni sehemu ya kazi and all. Kwa hiyo ile bado jazba, afu ukiona amesafiri, amekuja anataka kumuona, afu bado unaona, so katokea.
Hivyo.
Labda mnaongea nini na mashabiki zenu sasa, mnawaambiaje na hali zenu zinaendeleaje kwa ujumla hadi sasa hivi?
Kwa upande wangu mimi kwanza obviously video yenyewe bado haijaja full cha kwanza, ila itatoka full leo jioni. Itapatikana full leo jioni. Itapatikana kwenye peji zetu zote, ya Kiki, ya kwangu Room of Jeans na Mr. UK ya YouTube. Itakuwepo huko. Alafu cha pili, hatufanyi kwa ubaya. Yaani hatufanyi kwa ubaya hata kidogo.
Hizi ni reaction ambazo hatujategemea. Watu wana hasira kiasi hichi.
Ila kuna watu wanateseka. Yaani kuna watu wapo kwenye hii situation ya mahusiano wanapata shida sana.
Ya mahusiano, yeah, exactly. And they are struggling kwa wanatafuta jinsi ya kujua ukweli katika mahusiano yao, so they wanatuhitaji, wanatuita, sisi tunawasaidia, lakini ndio hivyo tunaingia kwenye
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani inaumiza, lakini tunaendelea vizuri kwa saizi, tuko sawa.
we are doing fine actually.
Hatukuwa sawa kiasi fulani, lakini saizi tuko sawa. Tuna hope mambo tutaweka sawa. Yeah.
Okay, cha mwisho cha kuambia mashabiki zenu na watu ambao mnawasaidia.
Watu ambao tunawasaidia wasituchukulie vibaya cha kwanza, kwa sababu sisi sio watu wabaya, wasituchukulie vibaya.
Exactly. Sisi watu wabaya.
Tunafanya hivi kwa ajili ya kuweka vitu sawa. Kama tulivyosema, kuna watu wanateseka.
Kuweka amani, ku clear doubts. Na sio tu kwenye mahusiano, hata relationships, hata sisterhood, hata yani sisi tupo kwenye ile bonding. Kama una bond na mtu una wasiwasi nayo, you want us to clear, sisi ndo tunafanya. Sio tu kwenye wapenzi, hata urafiki, hata ndugu, unaona sisi tupo.
Yeah.
Kwa hiyo lakini wao pia wajicontrol na jinsi wanavyo react. Sisi pia ni binadamu. Kwenye fighting, kwenye nini, wanachukua kishaona wale ndio wanafanyaga challenge, wasitureactie pia na sisi kutupiga na kutuumiza, kwa sababu na sisi pia ni binadamu pia, na sisi tunafanya kazi exactly.
Okay.
Yeah.
Okay.